Kwa siku ya leo natoa taarifa kwa umma. Tumeona taarifa katika mitandao yenye kichwa cha habari mwekezaji Asas wa Iringa anatuhumiwa kumuua dereva kwa kipigo akishirikiana na Suma JKT. Taarifa hiyo inadai dereva aliyeuawa kwa kipigo anaitwa Martin Chacha kwa madai ya kusababisha hasara lita 200 za mafuta. Taarifa hiyo inasambaa katika mitandao na kulitaka jeshi la polisi liingilie kati na kufanya uchunguzi. Kwa ujumla taarifa hiyo inaendelea kuchunguzwa, lakini taarifa za awali ambazo ni dhahiri ni kwamba Martin Chacha Mwita alituhumiwa kuiba mafuta ya diesel lita 383 na alifikishwa mahakamani na kesi ilisikilizwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu na alipatikana na hatia na kuhukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 3 jela. Tarehe 24 Februari mwaka huu jeshi la polisi mkoa wa Iringa tulipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa gereza la Iringa kuhusu kifo cha mfungwa ambaye alikuwa ni mfungwa namba 47 wa mwaka 2024 ambaye nimemtaja kwa jina Martin Mwita Chacha mwenye umri wa miaka 46, Mkuria na mkazi wa Kunduchi, Dar es Salaam, ambaye alikuwa ni dereva wa kampuni ya Asas ambapo alikuwa anatumikia kifungo cha miezi 3 jela katika gereza la Iringa tangu tarehe hiyo 20 mwezi wa pili mwaka huu baada ya kupatikana hiyo hatia ya kosa la wizi wa mafuta ambayo ilikuwa ni jinai namba 62 ya mwaka 2024 iliyotolewa hukumu na mahakama ya mwanzo Iringa mjini. Marehemu Chacha alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa baada ya kuugua ghafla. Alipopatiwa matibabu alipata maumivu makali upande wa moyo, kwa maana upande wa kushoto wa mwili wake, na kulalamikia wafungwa wenzie kwamba alikuwa anajisikia vibaya wakati katika shughuli zao za kawaida za kilimo eneo la gereza la Mlolo, na alikimbizwa hospitali haraka kwa ajili ya huduma ya matibabu. Mpaka sasa hivi mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa kwa uchunguzi zaidi wa kitaalamu ili kubaini kifo cha marehemu kilisababishwa na tatizo gani, lakini taarifa za awali za daktari zinaonyesha kwamba marehemu alikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo. Kwa ujumla mwili haujafanyiwa uchunguzi kwa maana postmortem, ambao jeshi la polisi linajiandaa kwa ajili ya kupata ndugu kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na ni hatari sana kuanza kutoa taarifa ambazo hazijafanyiwa uchunguzi, kwa sababu kuprove kwamba huyu mtu amekufa kwa kitu gani lazima daktari atupe taarifa yake ya kitaalamu. Sasa hapa kuna taarifa kwamba aliuawa kwa kipigo, kitu ambacho sisi hatujakithibitisha, na taarifa ya kutoka kule gerezani haithibitishi kwamba alikuwa na kipigo. Uchunguzi utafanyika na jeshi la polisi, lakini tunatoa wito kwa yeyote mwenye ukweli wowote kwa kuweza kukamilisha uchunguzi na kupata ushahidi madhubuti asisite kujitokeza, ajitokeze. Sisi tutamhoji, tutachukua maelezo yake na atathibitisha kwamba yeye taarifa alionayo ni ipi kuhusiana na kifo cha huyu marehemu, tofauti na taarifa ya daktari ambayo nategemea kuipata hivi karibuni. Aidha, tunatoa rai kwa wananchi wajiepushe na utoaji wa taarifa ambazo zinapotosha ukweli, zinapotosha jamii au zinakuwa taarifa za uongo. Tusimame kwenye ukweli na si kuweka mambo ya kuzusha kwa malengo ambayo hayawezi kusaidia Watanzania kama jamii ya watu ambao tuna umoja ambao ni madhubuti na kwa ajili ya usalama wetu. Tutaendelea kuchunguza tupate ukweli, kwa sababu kama nilivyosema, kila mmoja na taaluma yake. Mimi taaluma yangu ni upelelezi, lakini upelelezi nategemea pia kupata backup kutoka kwa wataalamu wengine kama madaktari. Kwa hiyo taarifa itakapotoka kwa daktari atathibitisha, na mara nyingi kwenye kuthibitisha hilo ndugu wanakuwepo, ndugu zake na marehemu. Kwa hiyo pale taarifa inayotoka inakuwa ni ya ukweli, kwa sababu ndugu wanashuhudia kila uchunguzi unaofanyika. Kwa hiyo tunasubiri tupate taarifa ya ukweli kutoka madaktari. Baada ya hapo tutaendelea na hatua zingine.